Do. Never have I
Kutumia neno moja mara nyingi huwa inaboa sana. Yaani imagine kwamba kila siku mtu unakuwa unaambiwa kitu fulani kimoja tu, hicho hicho hakibadiliki, inamaanisha kwamba utaanza kuchoka. Basi hivyo ndivyo ambavyo hata wewe kama kila siku una tabia ya kumwambia mpenzi wako nakupenda, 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 itafika kipindi ataona kama unamboa sasa. Ataanza kuchoka. Huyu jamaa vipi? Kila siku anaongea neno hili hili. Sasa basi leo nakuja kukuelekeza maneno mengine ambayo unaweza ukatumia. Maneno haya yakawa yanamaanisha neno lile lile nakupenda, lakini unakuwa unalitamka katika namna nyingine. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, patakuwa patoshi leo bwana. Karibu sana. Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiliza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, yani namaanisha Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Leo tunatazama maneno gani mengine ambayo unaweza ukatumia badala ya kuendelea kutumia neno moja ambalo ni nakupenda.
time to say I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I do. This is why I love you. This is why I love you. Because you love.
Okay, twende mchaka mchaka, moja kwa moja basi tuanze kuhesabu haya maneno na kuyachambua vizuri kabisa ili uweze kuelewa basi ni namna gani ambavyo unaweza ukayatumia. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, niazime tu sikio lako ili twende sawa sawa kabisa. Neno la kwanza ambalo unaweza ukalitumia ni nakuamini. Mwambie kwamba nakuamini sana. Watu wengi hujikuta kwamba wamefikia hatua hata ya kuvunja uaminifu. Yaani wamevunja kabisa ile hali ya uaminifu na kujikuta wamewasaliti wapenzi wao. Sio kwamba walikuwa hawapendi, la hasha, ila ni kwa sababu tu wale wapenzi wao walionyesha hali ya kutokuwaamini. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine endapo hautaonesha kwamba unamwamini mpenzi wako, moja kwa moja itapelekea yeye kutengeneza usaliti. Anaweza akakucheat kwa sababu tu humuoneshi kwamba unamwamini au hujawahi kumwambia kwamba unamwamini. Kwa hiyo ukitumia neno hili huwa ni neno zito sana ambalo linaweza likasababisha yeye mwenyewe akajitengenezea self defense, akajilinda yeye mwenyewe kwa sababu tu kila akijaribu kufanya labda vitu fulani anakumbuka kwamba kuna mtu amesema kwamba ananiamini, so ngoja nitulie kwa sababu tu naaminiwa. Unapoaminiwa siku zote huwa unajisikia vizuri. Tuchukulie tu mfano kama vile labda ni kazini kwako wewe rafiki yangu, alafu yule bosi akawa mara kwa mara yani anakufuatilia fuatilia tu, labda aangalie kwamba umefanya kazi fulani hivi, anakuja kukagua, yani muda wote anakuwa benit sana na wewe, anakuwa hakuamini yani kwamba unaweza ukafanya vizuri. Mara nyingi huwa inapelekea kwamba katika utendaji wako unakuwa ni utendaji wa wasiwasi, na wakati mwingine badala ya kufanya vizuri unaweza ukaharibu kabisa. Ni tofauti na pale ambapo unakuwa umepata bosi ambaye anaonesha kukuamini. Utajikuta kwamba unafanya kazi kwa furaha, unafanya kazi kama vile unafanya kazi ya kwako. Kwa hiyo hata uzalishaji unaweza ukawa mkubwa na ukapita hata yale malengo ambayo bosi alitarajia. Labda alitarajia kampuni inaweza ikaingiza milioni 2, lakini kwa sababu wewe basi umefanya kazi kwa kujitoa kwa uhuru, kwa sababu yeye kukuamini, unajikuta unaingiza hata milioni 5, milioni 10. Ni kwa sababu tu ya uaminifu, yeye ameonyesha na kuamini. Kwa hiyo basi hata wewe leo hii kadri unavyozidi kumwambia mpenzi wako kwamba unamwamini, ndio jinsi ambavyo unatengeneza hali ya kufanya yeye azidi kukupenda zaidi, lakini vile vile azidi kufanya mambo yake ambayo hayatapelekea yeye kuweza kukusaliti. Kwa hiyo anakuwa ana take care yeye mwenyewe kwa kujua kwamba kuna mtu fulani hivi sitaki kumwangusha kwa sababu alishasema kwamba ananiamini. Oh jamani. Lakini kitu kingine basi ambacho au maneno mengine ambayo unaweza ukasema na mwisho siku yakaweza kubeba ujumbe kwamba unampenda huyo mtu, badala ya kutumia neno I love you au badala ya kutumia neno nakupenda, unaweza ukamwambia kwamba najivunia uwepo wako. I'm proud of you. Najivunia uwepo wako. Kila mtu unajua huwa anahisi raha pale ambapo anaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakuwa anathamini uwepo wake, anathamini yani au anaheshimu ule uwepo wake. Tuchukulie mfano kama vile ni kazini labda kuna kitu fulani ambacho mpenzi wako amekifanya ambacho ni kikubwa labda au ni maendeleo fulani, ni kitu cha maendeleo. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwambia kwamba kiukweli kwa hiki ulichokifanya ndio maana mimi najivunia sana uwepo wako. Kiukweli najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu unafanya vitu vizuri, kwa sababu unafanya vitu fulani hivi amazing sana, unafanya vitu vya tofauti. Kwa hiyo kadri ambavyo unamwambia kwamba unajivunia uwepo wake, ndio jinsi ambavyo unaongeza ari yake ya utendaji, lakini vile vile anahisi kule upendo kwamba unampenda. Kuliko kutumia neno nakupenda, unaweza ukatumia neno hili basi na likawa na maana kubwa sana sana kwa upande wake. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele nizungumze hapa na wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la uume kusinyaa, yani mashine yako inasinyaa na wakati mwingine inakuwa ndogo kabisa kama ya mtoto mdogo. Mara nyingi tatizo hili huwa linasababishwa na mchezo wa kujichua, kizungu kitaalam tunaita masturbation. Sasa unapofanya zoea hili kwa muda mrefu hupelekea basi ule uume wako kuweza kusinyaa na hatimaye unapitia changamoto kama hii ambayo unapitia hivi sasa. Kwa hiyo kama una tatizo kama hili, basi yapo mazoezi, kuna program maalum ambayo nimekuandalia ambayo mazoezi haya basi utayafanya ndani ya miezi miwili katika hiyo hiyo mashine yako, mwisho siku itaweza kukua na kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kujiunga na programu hii na mazoezi haya, basi fanya kitu kimoja, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa unahitaji kurudisha uume wako katika hali ya kawaida, kukuza yani uwe katika kiwango kizuri ambacho kitakufanya basi ujiamini zaidi. Fanya kitu kimoja, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Moja kwa moja basi nitakwenda kusaidia. Unaweza ukatumia pia namba nyingine ambayo ni 0655 440 263. Tuma tu message yako hapo, kila kitu kinakuwa poa. Usipige simu, sawa damu yangu eh? Oh jamani, tunaendelea na mada yetu nzuri kabisa ambapo leo tunatazama maneno mengine ambayo unaweza ukatumia na yakamaanisha kwamba unampenda sana mpenzi wako, tofauti na kutumia neno nakupenda, sawa eh? Neno lingine ambalo unaweza kutumia namba 3 ni pale ambapo utamwambia kwamba unanifanya niwe na furaha, you make me happy. Oh jamani, ni kitu ambacho tunasema kwamba kinaleta raha zaidi pale mtu ambapo anakuwa anajua ni kiasi gani basi ana mchango mkubwa katika kuileta furaha yako. Ingawa maisha yenyewe sometimes haya yanakuwa na ufala mwingi, unajua, yanakuwa na matatizo mengi, mambo mengi kibao kibao yanakuwa yanajitokeza. Lakini sasa anapotokea mtu na kusema au unapomwambia kwamba anakusababisha uwe na furaha licha ya changamoto zote hizi, ni lazima yule mtu basi ataanza kujisikia vizuri kwa sababu tu umemwambia yeye ni chanzo cha wewe kuwa na furaha. Ni tofauti na pale ambapo labda mtu anakuja kutumia maneno kama vile yaani unaniudhi wewe, unanikera, unaniboa. Lazima utakuwa unajisikia vibaya ukiambiwa maneno hayo. Lakini ukiambiwa kwamba unanifanya niwe na furaha, unanipa raha, ni vitu ambavyo ni kauli ambazo zinamaanisha upendo, kama vile ambavyo utasema nakupenda. Kwa hiyo ni neno lingine ambalo unaweza ukatumia alafu likawa linaleta raha na amani zaidi katika hayo mahusiano yenu. Sawa damu yangu eh? Ehe, tunaendelea kwa uzuri kabisa kuchambua mada yetu hii ambayo bila shaka inakuwa inakufurahisha na unajifunza kitu kizuri kabisa damu yangu. Lakini neno lingine ambalo unaweza kutumia ni kwamba unaweza ukamwambia kwamba upo tofauti na wanaume wengine. Kama wewe ni mwanamke, na kama wewe ni mwanaume unaweza ukamwambia kwamba uko tofauti na wanawake wengine wote, yani wote niliowahi kuwa nao, uko tofauti sana eh? Mwambie yupo tofauti kwa mazuri ambayo anakufanyia, sawa eh? Sasa unapomwambia hivi mara nyingi umaanisha kwamba hakuna kama yeye. Ndio ile unasema no one like you, hakuna kama wewe. Lakini vile vile umaanisha kwamba hakuna kopi yake, yani hakuna kopi yake, sawa eh? Yeye ni original, kwa hiyo atajisikia vizuri kwa sababu hana mbadala eh? Umesikia damu yangu eh? Ni kwamba ni hapa basi ambapo naambia kwamba upo tofauti na wanawake wote. Kwa hiyo atahisi moja kwa moja kwamba yeye amewapiku hata wale ma-ex wako, wale wapenzi wako wa zamani wote hawaoni ndani kwake yeye. Kwa hiyo atazidi kujiona kwamba yuko special sana, na ni kitu ambacho kitamfanya ajisikie burudani kuliko ambavyo ungemwambia kwamba unampenda. Kwa hiyo hebu imagine mtu anakuambia hivi, alafu kuna mwingine leo hii ana kazi kumwambia mtu wake kwamba da, yani bora hata Mariana ujue, yani wewe bora hata Mariana alikuwa fundi, yani wewe hamna kitu, yani wewe yani wewe majanga kweli yani. Bora hata Justin kidogo alikuwa mtu fulani hata ukiwa naye unajisikia vizuri, lakini wewe da unaboa, kera, sijui una vitu fulani hivi. Ni maneno ambayo yanasababisha sa moja kwa moja unamvuruga, au hata kama ni wewe unaambiwa maneno haya, ni lazima unajisikia vibaya, unakuwa kama vile unalinganishwa linganishwa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri. Badala yake tumia neno hili, mwambie kwamba uko tofauti na watu wengine, uko tofauti na wale wengine ambao niliwahi hata kuwa nao. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, lakini kabla tujaendelea mbele na pointi nyingine nzuri nzuri kabisa, nije nizungumze tena na tena na wewe rafiki yangu ambaye una changamoto ya kuwahi kufika kileleni. Sawa, hili ni tatizo ambalo linatukuta hususani wanaume wengi, lakini vile vile pia huwa linachangiwa pia na masturbation, kujichua. Ndio maana kabla hata hujanitafuta, huwa ushauri wa kwanza ambao nakupatia kwamba hakikisha unaacha kujichua ili uweze kuwa salama zaidi, kwa sababu ukija kwangu nikakupatia haya mazoezi, lakini kama unaendelea na zoea lako la kujichua, basi tambua kwamba tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo hutapona. Lakini kama unahitaji basi kuweza kupona tatizo hili, kuweza kuwa kawaida, kuwa vizuri, basi tuma neno na wahi saizi, andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika na wahi, namba hii iko WhatsApp pia, sawa eh? Ambayo ni 0755 99 55 29. Lakini unaweza kutumia namba nyingine kwa kutuma message za kawaida ambayo ni 0655 440 269.
3. Sawa damu yangu eh? Ehe. Anyway, tunaendelea sasa na pointi nyingine. Leo patamu kweli hapa. Tunaangalia maneno mengine ambayo unaweza ukatumia na yakabeba ujumbe kwamba unampenda huyo mtu akajisikia vizuri. Ni kwamba neno lingine ni pale ambapo utamwambia kwamba hakuna mbadala wako. Hakuna mbadala wako. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yako, sawa eh? Nina uhakika kwamba 100%, yani na hakika 100% kwamba kuna watu wengi ambao unawapenda katika maisha yako, labda ni mama, baba, mjomba, sijui nani, shangazi. Lakini huyu mtu ambaye uko naye saizi, huyo mpenzi wako, ndio mtu ambaye anatumia muda wako mwingi, au wewe unatumia muda wako mwingi kuspend naye. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ana nafasi kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo basi unapotumia neno kama vile hakuna mbadala wako, ni neno ambalo linampatia thamani kubwa yeye kama mpenzi kuona kwamba kumbe kuna vitu fulani ambavyo huwezi kufanya na mtu yoyote, lakini utafanya naye. Kuna maneno ambayo unakuwa huru kuzungumza na mpenzi wako, lakini huwezi kuzungumza na mzazi wako, huwezi kuzungumza na rafiki yako. Kwa hiyo hii yote inaonyesha namna gani basi ambavyo yeye ana nafasi kubwa na hakuna mbadala wake. Kwa hiyo unaweza kutumia neno hili na likaweza kuleta raha zaidi. Lakini neno lingine ambalo unaweza kutumia na likaweza kuonesha kwamba unampenda sana huyu mtu ni pale ambapo utamwambia kwamba unanivuruga, unanivuruga vuruga, au nimedata na wewe, umenivuruga au nimedata na wewe. Ni kwamba hili ni neno ambalo au ni maneno ambayo hayana tofauti na kusema kwamba nakupenda. Lakini maneno haya ni maneno ambayo tunasema yametiwa kama udambwi dambwi hivi, chachandu fulani hivi. Kwa hiyo yanafanya yanakuwa na muonekano fulani mpya, yamekaa kiubunifu zaidi. Sasa unapotumia neno hili basi moja kwa moja, au unapotumia maneno haya inaonyesha ni jinsi gani ambavyo au amekuteka labda kiakili. Yaani wakati mwingine mtu anafurahi kusikia tu kwamba wewe hujiwezi kiakili. Yani tunasemaje, labda anasema I'm crazy about you, labda mimi ni mjinga, yani niko kama mjinga juu yako. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanaweza kumpatia furaha zaidi. Haya damu yangu, umesikiliza darasa letu mwanzo mpaka mwisho, mpaka dakika hii hapa. Hebu niambie ni kitu gani ambacho labda umejifunza. Kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, tafadhali unaweza ukaniandikia moja kwa moja kwenye sehemu ya comment hapo, niambie kwamba ni kitu gani ambacho umeondoka nacho katika darasa la leo, alafu itakuwa inapendeza sana damu yangu. Lakini nimalize kwa kuzungumza tena na wewe rafiki yangu ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Tunaposema changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume huwa tunamaanisha matatizo mengi kama vile labda kulegea kwa uume, unakuwa hauna nguvu, sawa unasimama legelege. Lakini vile vile labda kuwahi kufika kileleni, au labda nasema kufanya nini? Matatizo ni mengi, au kusinyaa kwa uume. Yote haya ni matatizo ya nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo basi, ikiwa na matatizo yote haya, ipo namna ya kujitibu kwa kufanya mazoezi tu, mazoezi ambayo yatakufanya uweze kuwa vizuri ndani ya miezi miwili ya mazoezi. Ni wengi ambao tayari wameshapata matokeo, kwa hiyo sio wa kwanza. Sawa damu yangu eh? Ikiwa unahitaji kupata haya mazoezi, andika neno mashine, nitumie neno hilo kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika neno mashine alafu tuma kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii pia iko WhatsApp, lakini unaweza ukanicheck kupitia nambari nyingine. Tuma tu ujumbe wa kawaida, usipige simu. Namba ni 0655440263. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia pia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe. Hadi wakati mwingine tena, mimi hapa ni Juma Ngoma, nasema asante sana kwa kunisikiliza na bye bye.